Yule mwanamke akaanza kuhangaika kutaka kwenda kujificha. Mama akamwambia, tulia, usiwe na hofu, sisi tutajua tunasemaje. Nikamwambia usijali, wewe tulia, huku moyoni nikiwa na hofu, nikijiambia baba akimuona huyu mwanamke kimada wake atashtuka sana, lakini haina shida, tutajua itakavyokuwa. Mlango ukafunguliwa, akaingia baba. Baba alivyomuona yule mwanamke wake alishtuka kidogo machoni tu, lakini akapotezea. Hakutaka kabisa aonekane kama ameshtuka. Mimi nikawahi kuongea kabla ya mtu mwingine yoyote yule. Sikutaka baba aanze kuongea, sababu angeweza kuongea uongo mwingine wowote ambao ungekuwa tofauti na kile nilichokisema kwa yule kimada wake ni mfanyakazi mwenzie. Basi nikasema kumwambia yule mwanamke, kwa bahati nzuri baba naye huyo. Baba akauliza kwa mshangao, vipi? Mama akamjibu akamwambia, huyu mwanangu alikuja hapa kutuuliza baadhi ya mambo. Anasema huko ofisini kwenu walitaka kujua baadhi ya mambo kwa ajili ya anniversary yetu. Japo ilikuwa iwe surprise, lakini sasa kwa kuwa umekuja na umemkuta, hakuna siri tena. Baba akacheka kisha akatikisa kichwa kusikitika. Alafu akamwambia yule mwanamke, Lina, yani ndicho mlichopanga ofisini hicho? Baba akamuuliza huku akicheka. Yule dada akawa ana smile huku anasema, surprise yote imeshavurugika. Baba akasema haina shida, kama mtaandaa chochote cha kutufurahisha basi tutaenjoy tu. Yule Lina akasema sawa, halafu akaaga. Baba akamwambia sawa. Lina akapiga hatua na kuondoka. Baba naye akapiga hatua na kuelekea chumbani kwake. Pale sebuleni tukabaki mimi, mama na Lisa. Mama kwa sauti ya chini akasema, ehe, tunafanyaje sasa? Mimi nikamwambia mama, wewe nenda mfuate chumbani. Baada ya muda mimi nitakuja kwa ajili ya swala la fingerprints kwenye safe. Mama akasema, jamani, mimi kwa kweli namuogopa sana huyu. Huyu mtu sio mume wangu. Lisa akamwambia mama, nenda basi, bado hatujathibitisha. Vipi kama ni baba kweli? Mimi nikawaambia jamani, hapa mwisho tukutwe sasa. Mimi baada ya kusema vile nikapiga hatua nikaondoka, nikaelekea chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani nikaanza kujiambia, hapa inabidi nimfuate baba nikamweleze kuhusu kuhitajika kwa cheti cha kuzaliwa chuoni. Nikajiambia hii ndiyo njia pekee ya kuweza kuthibitisha kama huyu ni baba au la. Basi nikakaakaa kidogo. Baada ya muda nikajiweka sawa, nikatoka chumbani nikarudi sebuleni. Pale sebuleni nikamkuta Lisa akiwa amekaa anachezea simu. Nikamuuliza kwa ishara, mama yupo wapi? Lisa akanijibu kwa sauti ya chini, ameenda chumbani. Nikamwambia nataka niende nikawagongee nimuombe baba cheti changu cha kuzaliwa. Lisa akaniambia subiri kwanza, mwache atoke chumbani Ndio umwambie hilo. Inabidi umwambie hilo akiwa hapa sebuleni ili sote tuwe tunamuona. Unaweza kukuta hata hajui hicho cheti chako cha kuzaliwa kilipo. Mwambie sote tukiwa tunamuona ili tuione reaction yake. Nikamwambia Lisa, inavyoonekana amerudi tu mara moja, atatoka. Sio rahisi awe ndio amerudi moja kwa moja, bado mapema sana saa hizi. Lisa akaniambia, wewe kaa, tulia, hata kama anatoka si atapita hapa hapa sebuleni, hii si ndiyo njia ya kutokea. Nikamwambia Lisa sawa. Nikakaa kwenye kochi na mimi nikatoa simu yangu nikawa nachezea simu. Baada ya muda kidogo tukasikia mlango wa chumbani kwa baba ukifunguliwa. Lisa akaniambia kwa ishara kuwa anakuja huyo. Basi nikajiweka sawa, nikawa namsubiri ili kama ni baba akija tu nimueleze kuhusu cheti changu cha kuzaliwa. Baada ya muda akatokea mama. Kwa ishara tukamuuliza baba yuko wapi. Mama kwa sauti ya chini sana akasema yupo chumbani, ila anatoka sasa hivi. Nimeona kuna vitu anatafuta kwenye drawer. Inaonekana atatoka, hana muda. Nikamwambia mama sawa, akitoka tu namueleza kuhusu cheti. Lisa akaniambia umwambie kuwa unakihitaji sasa hivi ili akakutolee sasa hivi tuweze kuthibitisha. Mama akasema sawa, kaeni kimya, mtasikika, endeleeni na mambo mengine. Baada ya mama kusema vile, akapiga hatua akaelekea jikoni. Mimi nikawa nimetulia tu nasubiri baba aje nimueleze kuhusu kuhitaji cheti changu cha kuzaliwa. Basi baada ya kama dakika 10 hivi ndio tukasikia mlango wa chumbani kwa baba unafunguliwa. Lisa akaniambia huyo anakuja. Kweli baba akaja pale sebuleni. Alipofika sebuleni tukashangaa kumuona akiwa amevaa pensi na singlet, mavazi ambayo yalikuwa yanaashiria kuwa hatoki tena. Nilipomuona katika hali ile, nikajiambia hapa sasa ndio tutathibitisha kila kitu, kwa sababu yupo tu, hatakuwa na kisingizio chochote. Basi baba akakaa kwenye kochi akauliza, vipi nyinyi, mmeshindaje? Tukamwambia salama. Akaniuliza, wewe hujaenda chuo? Nikamwambia hapana, sijaenda bado, registration ya huu mwaka mpya wa taaluma inaendelea. Kesho asubuhi ndio nitaenda. Hata hivyo bora umewahi kurudi, kwa sababu nahitaji kuupload cheti changu cha kuzaliwa kwenye mfumo. Baba akaniuliza, kwani wakati unaanza mwaka wa kwanza si uliupload? Nikamwambia ndio, nashangaa tu inahitaji tena ni upload. Baba akawa yupo kimya. Mimi na Lisa tukawa kimya, tunamsikiliza na kumwangalia kwa umakini ili tuone atasemaje. Baba akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema sawa, alafu akawa anachezea simu yake. Mimi na Lisa tukaangaliana. Nikamwambia baba, kwa hiyo nilikuwa nakiomba ili niweze kuupload. Baba akaniambia sawa, kwani kinahitajika sasa hivi? Nikamwambia ndio, nikikipata sasa hivi itakuwa vizuri sana, kwa sababu nitakiupload mara moja. Baba akainuka kutoka kwenye kochi alilokuwa amekalia, Akapiga hatua na kuelekea chumbani kwao. Lisa kwa sauti ya chini akaniambia, hapa sasa ndio tutaujua ukweli kuwa huyu ni baba au sio baba. Kidogo mama akaja kwa kutumia viganja vyake vya mikono akatuuliza ameenda wapi. Mimi nikamwambia kwa sauti ya chini, nimemweleza kuhusu cheti, ndio ameingia chumbani kwenda kuniletea. Mama akasema hatoweza, ile safe haifunguki bila fingerprint za baba yenu, huyu sio baba yenu. Nikamwambia mama, kaa tulia, tumsubiri tuone, akishindwa kwa namna yoyote ile kuleta cheti, basi tutakuwa tumethibitisha huyu sio baba. Nilipomaliza tu kusema vile, tukasikia baba anamuita mama kwa sauti. Mama akaitika, kisha akashusha pumzi. Alafu kwa sauti ya chini akasema, hamjui tu, namuogopa sana huyu mtu. Kisha mama akapiga hatua kuelekea chumbani. Lisa akaniambia, mbona kama inaonekana atakuwa ameshindwa kufungua hiyo safe. Manake anamuita mama wa nini? Na safe inafunguliwa kwa vidole vyake. Nikamwambia Lisa, yani akishindwa kwa kisingizio chochote kile, nitajua huyu sio baba, na sasa hivi nitatoka kuelekea polisi. Lisa akaniambia tulia, we subiri tuone. Basi mimi nikawa kimya na Lisa kimya, sote tunasubiri kwa hamu kuona kama baba atatoka na cheti changu cha kuzaliwa au itakuwaje. Basi tukakaa, tukasikia mlango wa chumbani kwao unafunguliwa. Tukajiweka sawa tayari kusubiri ili tuone. Baada ya sekunde kadhaa akaja mama pale sebuleni. Mimi nikamuuliza kwa ishara, vipi? Mama akaniashiria ninyamaze, nisizungumze chochote, baba anakuja. Basi nikanyamaza, nikawa nimekaa tu nimetulia. Lakini sura ya mama ilikuwa inaonyesha ni kama mtu ambaye ana mashaka mashaka. Tukasikia tena mlango wa chumbani kwao umefunguliwa. Baada ya sekunde kadhaa tukamuona baba akiwa ameshika cheti changu cha kuzaliwa mkononi. Nikashangaa, nikajiambia kumbe ni baba. Haraka nikayahamisha macho yangu na kuangalia mguuni kwa baba. Kuangalia, nikashtuka kuona kidole cha mwisho kwenye mguu wa kushoto wa baba kipo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.